Wewe ni mpuuzi. Umetoka wapi? Kwa nini jana hujalala nyumbani? Alafu ni nani aliyekupa mamlaka ya kuligusa koti langu? Unajua thamani ya hili koti? Umewahi kuona kwenye ukoo wetu kuna mtu yoyote ajapo hata kuligusa tu hilo koti? Unajua?
Marehemu baba.
Sasa wewe ni nani kwenye hili koti? Wewe ni nani? Haya, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Kwa nini jana hujarudi?
Nilialikwa na rafiki yangu Juma, kwao kulikuwa na shughuli, kwao kulikuwa na mdundiko. Kwa nikaamua nichukue koti lako nimechishe nivae kama suti ili nipendeze.
Kwa hiyo hapo ndo umependeza hapo. Hapo ndo umependeza mwenyewe kwa akili yako ya kipumbavu. Umependeza nini hapo sasa? Hivi kwa nini unashobokea vitu ambavyo havikuhusu? Unajua laana unayoitafuta? Mimi nimekushirikisha mambo ya msingi mangapi unashindwa kusimamia, unakuja kunipanipa maelezo ya ajabu ajabu. Sasa hivi unakuja unachukua hili koti. Unataka kubeba mambo ambayo huyawezi. Kulikuwa kuna ulazima gani labda? Wewe nani? Wewe nani labda? Wewe ni nani wewe? Niko kwenye shughuli ya sini na kufanyaje? Wewe nani wewe? Mpaka ukavaa suti sasa kwenye sherehe za watu, wewe inakuhusu nini? Kwenye mdundiko wewe nani? Pumbavu, unashindwa kusimama kwenye nafasi yako kuangalia mambo ya msingi kwenye familia, unaenda kushobokea vitu ambavyo ni vya ajabu kabisa. Wewe unataka maisha gani wewe? Hivi unataka nikufundisheje labda ndo unielewe? Pumbavu. Nitakuumiza wewe. Nitakupiga kila sehemu, nitakuumiza, nitakuchanganya changanya na hospitali nakupeleka mwenyewe. Sitaki mambo ya ajabu ajabu hapa. Usinivuruge, nimekwambia. Sipo sawa sasa hivi. Sipo sawa sasa hivi. Vua hilo koti. Mpumbavu. Mimi aliko kwenye ushughuli kwenye wewe nani? Wewe nani labda? Wewe nani? Vua kwa adabu nakwambia. Hilo koti uliheshimu kuliko unavyojiheshimu wewe. Hauna nguo, umeitwa sehemu, nenda hata mtupu. Wewe nani bwana? Nani atakushangaa kwa mfano? Hebu. Pumbavu, shati ya nuksi. Umewahi kuona ili koti mimi naenda nao kwenye sehemu za ajabu ajabu? Tuna mambo mangapi ya kuangalia, ya kuwafuatilia kama watoto wa kiume? Eh? Unaenda kufanyia mambo ya kipumbavu pumbavu. Toka mbele yangu. Umenipotezea muda. Unajua mimi nina ratiba ngapi? Na ukirudia tena nitakuumiza wewe. Pumbavu mtupu. Wewe upo upande gani sasa? Hivi unaelewa mimi ninavyokuambia masuala ya kuwa serious na hichi kitu? Kwa nini unashindwa kunishirikisha? Kwa nini unashindwa kusimama kwenye nafasi yako? Kuna nini kilitokea huko ulipoenda kwenye mdundiko?
Mbona kijatokea kitu kaka? Kawaida tu. Kani bado unalo tu mpaka leo mambo yako ya suti?
We, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi sio mpuuzi. Najua ninachokifanya. Ulikuwepo kwenye mdundiko. Dada amechukuliwa kwenye mdundiko na wewe upo. Umeshindwa kufanya chochote. Au kwa sababu ulivaa koti kwa hiyo hukutaka kujihusisha na mambo mengine. Umebaki na msimamo wako ule ule, si ndio? Kwamba ni bora umwache tu afanye anavyotaka yeye. Chochote kitakachomkuta wewe hakikuhusu. Unataka nikuelekeze vipi wewe? Unajua yanaongeleka huko? Unajua, unayajua wewe. Mtoto wa kiume kabisa upo, ni dada yako, anachukuliwa na wewe upo, unashindwa kufanya chochote.
Hapana kaka. Kwa sababu nimefikiria mimi maisha yangu, kwa sababu Walikuwa wanaume watatu, afu isitoshe ni wauni. Kwa hiyo ningeenda pale lazima wangenizuru. Nisingeweza kufanya chochote kuhusu hili kaka, naomba nisamehe. Ndio maana nikaamua niache. Na pia sikutaka wewe ujue hili. Nilijua tu atatokea haya, ila kaka naomba unisamehe. Nimehatarisha tu nini maisha yangu, nimeangalia mimi maisha yangu nisije nikaumia. Najua wauni sio watu wazuri. Ningejifanya mimi ndio mtetezi pale, asingeniacha salama kaka. Wewe mwenyewe unajua wauni wa huku.
Wewe ni mpumbavu. Umehofia maisha yako, maisha yako ndo umeangalia wewe. Dada yako kumbe hili unalijua. Na kuuliza hapa tena kistaarabu, umeshindwa kuniambia, unaniambia hauna unachokijua. Sasa hivi unakuja unazungumza nini hapa? Unajua uchungu nilionao kuhusiana na hili swala? Unajua ninavyozungumza na wewe kistaarabu, unajua namaanisha nini mimi? Unakuja unaniambia sasa hivi hapa ndo unakiri sasa kwa kinywa chako kwamba eti ni kweli ulikuwepo, umeliona, umeshindwa kufanya chochote kwa sababu walikuwa wanaume. Wewe ni jinsia gani? Jinsia gani wewe? Mbona unashindwa kuwa kama mimi wewe? Unataka maisha gani? Hivi marehemu baba alikuwa mpumbavu kama wewe? Unanidhalilisha. Unasikia raha sisi tunavyoongeleka vibaya hapa kijijini, si ndio? Sijawahi kuwaza hata kufikiria kama wewe ni mpumbavu kiasi hicho. Sijawahi. Yaani sijawahi hata kidogo. Napata wapi ujasiri wa kusimulia kwamba nina mdogo wangu wa kiume, mbali na dada ambaye tayari ameshaathirika na mambo ya ajabu ajabu, ninaye mtoa wa kujivunia naye? Wapi napata ujasiri huo? Wapi napata ujasiri huo? Nitakufanya kitu kibaya. Nakwambia ukweli kabisa. Nitakufanya kitu kibaya kwa sababu wewe haujui uchungu wa hichi. Si unashindwa kulitazama kwa nafasi yako, si ndio? Unashindwa kuliangalia hili, unashindwa kulibeba kama mtoto wa kiume, unashindwa kuvaa husika niliyokuwa nao mimi, unashindwa hilo. Ninaposema nina uwezo wa kufanya chochote kwa ajili yenu, manake ninamaanisha nipo tayari kujitoa kivyovyote vile. Nakuahidi kitu kimoja, sitakubali wala kuruhusu kuliona hili likiendelea ili hali mimi nipo, labda nife leo.
Nisamehe kaka, naomba please, naomba unisamehe kaka. Na kuahidi kitu kimoja kwamba sitakuja kufanya uzembe kama nilivyofanya jana. Naomba unisamehe kaka yangu.
Mpumbavu wewe. Wewe ni mpumbavu. Neno msamaha sio rahisi kama unavyolifikiria wewe. Msamaha ni kitu cha surprise, kinatakiwa kisikike na kuongeleka mara chache chache sana. Wewe umekuwa ni kawaida tu, unafanya vitu unaviacha vya makusudi, unategemea ukija kuomba msamaha utasamehewa basi maisha. Mpumbavu. Mpumbavu wewe. Unajua aibu ninayoichukua mimi, unajua mimi napata pumba, toka hapa. Sitaki kuzungumza na wewe chochote. Mpumbavu. Sasa mambo ajabu ajabu hapa. Wanaume watatu kamefanyaje? Unaogopa nini wewe mtoto wa kiume? Umeshindwa kufanya wewe sawa. Kwani ulishindwa kurudi nyumbani ukaja kuniambia mimi nikasimamia hilo? Nimekwambia mimi siwezi kufanya chochote kwa ajili yake. Pumbavu mkubwa.
Wadogo. Yaani hizo itikadi unazozileta mdogo wangu nitakupoteza. Yaani nitakupoteza kweli yani. Yaani na ule wako hizi habari nizisikie kwa blaza zako. Sijui nini, sijui nini, nitakupoteza yani. Wewe yule una sala naye gani yule? Wewe una sala naye gani?
Lakini dada yangu.
Sasa kama dada yako, sisi ndo mashemeji zako. Yaani wa mdogo wangu, unaiona hii nini? Kindo nini? Ongea Kiswahili mimi sikuelewi. Hii nini?
Funguo.
Sasa nitamwacha yule, nitakubeba wewe nende na wewe geto mdogo wangu. Umesikia janja? Unaleta itikadi za wapi hizo? We kausha, yani piga kimya yani. Yaani kama uelewi kilichotokea yani. Umenisoma?
Sio kirahisi rahisi blaza.
Sio kirahisi rahisi. Kwa hiyo unasemaje sasa? Nikuteke wewe, si ndio?
Sema sasa, mimi sishindwi yani. Nitakubeba hata wewe yani.
Sasa kama wewe unataka shemeji yangu, unataka kumuoa dada yangu. Sasa si uende kwa kaka ukajitambulishe.
Wa wewe habari za kuoa hizo hizo habari zingine kwanza, umesikia? Yaani wewe kausha, yani piga kimya yani. Hizo habari za kuoa mimi nitaongea mimi na sisteri wako, blaza yako sana anaingiaje? Na wako hizi taarifa nizisikie zimefika kwa blaza yako mdogo wangu. Yaani unajua usinichukulie poa. Navyoheshimiana na blaza yako sidhani kwamba nitaogopa kufanya chochote yani. Yaani hizi taarifa zikifika kwa blaza yako mdogo wangu, hapa kijijini utasababisha niame kwa ajili yako yani. Nitakufanya kitu mbaya afu nitahama yani. Shanielewa? Nimesomeka?
Mimi
Umenisoma janja?
nikuelewa.
Sasa hizi taarifa wako zifike sasa. Unaita itikadi gani wewe? Wewe piga kimya yani kama akijatokea kitu yani. Sawa mdogo wangu?
Sio mdogo wako.
Kwa hiyo unataka nikute nani? Mwamu au?
Sio mume wangu.
Sasa kumbe nani? Jiangalie. Jikatae.
Naondoka.
Jikatae. Wengine sijui vipi yani. Oh. Sasa hizi taarifa zifike kwa blaza yako. Utanijua mimi nani? Wewe boya nini? Ndugu wengine waduanzi kweli yani. Mwenyewe ile shaseti mipango yangu nini, mtoto mzuri yule pale yule. Kamalize vitu vyangu afu oa sister unampeleka wapi? Mimi blaza yako sikaniambia nimwangalie. Ndio namwangalia sasa kama hivi. Shez.
Ujue bro, ujue unifurahisha sana. Mimi taarifa zako zote ziko hapa, taarifa zako zote ninazo. Bro, wewe unapenda sana kumwamini kila mtu unayemuona. Dunia sasa hivi unaanzaje kumwamini mtu hivyo wewe? Eti unampa bucha paka akulindie, ushawahi kuona wapi? Yaani mlinzi kwenye bucha unamweka paka, unategemea nini? Kikulacho kinguoni mwako bro. Yaani wewe usichokijua, wale wale wa karibu yako ndo wanahondomola. Na labda nikwambie tu usichokijua, uzee wa simba sio ujana wa fisi. Unakaa tu hapo na mikotikoti yako eti umeweka mlinzi. Yaani bora hata ungemweka huyo yule mzee wa kujamba jamba yule kuliko huyo ulomweka wewe. Kwanza mimi hujua na kufikiria sana wewe. Wewe umekosa kazi za kufanya mpaka unaniwekea mimi walinzi. Mimi nina utoto gani? Umesahau mbilinge mbilinge zangu mimi, namtia mtu bichwa bichwa la kweli anapasuka kichwa. Mimi najielewa. Mimi sio kuniwekea walinzi. Mimi niko vizuri. Wewe unanionaje? Bonge la demo nimetulia. Bro, wewe mieyusho sana bro wewe. Eti ananiwekea walinzi. Walinzi wenyewe ndo hao hao wanahondomola. Ukaka wewe unatia huruma sana yani. Kwanza bro, naomba hata jelo basi. Leo ndugu yako niko alozavu sina hata 100.
Yaani unasikitisha sana dadangu. Yaani unatia huruma, umebadilika mpaka basi. Upole wako wote ule upo wapi? Yaani na mimi nakuonea huruma mpaka sijui hata nini nakusaidiaje mimi. Yaani umebadilika mpaka basi. Roho inaniuma.
Yaani tangu wazee wafariki, maskini ya Mungu, nimekuwa ni mtu wa majonzi tu. Tayari yani ni sawa sawa na mmeshakufa tu. Si yani kana kwamba mimi sina wadogo. Yaani sio wewe, sio huyo mdogo wako. Nimebaki bado kuzikwa tu haki ya Mungu. Sina furaha, sina amani, sina raha mimi na hiki kijiji. Yaani ni watu wenye maeneo lakini hakuna chochote ninachokipata. Aibu gani? Kwani unashindwa kubadilika jamani eh? Mbona mimi nazungumza na wewe kwa upendo? Mbona mimi nakuonyesha njia sahihi ni ipi na kuhadisia mara ngapi nakusimulia wewe vitu? Mara ngapi nakukumbusha mimi? Nafanya counseling na wewe mara ngapi jamani? Nakukumbusha matukio ya zamani mengi tu tofauti ili nirudishe akili yako.
Yaani bro, unajua sio wewe tu. Watu wengi washazoea walevi wakiongea wanaonekana kama wanaongea uongo. Sasa mimi nakwambia mlevi akiongea kitu ni cha kweli. Kama mimi naongopa fuatilia. Kama unaona mimi naongea utumbo sawa. Kama unaona mimi sijielewi sawa. Kama unaona upole wangu umepotea sawa. Ila mimi ndo nakwambia ukweli. Kama hutaki sawa. Mimi nitakuwa mtu wa sawa sawa tu kila siku.
Hebu sikia. Binafsi mimi nimeshachoshwa na haya maisha. Sasa kama hapo unaongea kuhusu nini? Yaani tabia yako ya kilevi hiyo ndo unatamba nao, unajigamba nao, unaona raha tu kulopoka lopoka, unalopoka lopoka tu vitu vya ajabu ajabu. Wote mmeshakuwa wapuuzi wote, sio wewe, sio mdogo wako. Na kwa taarifa nitakufungia ndani wewe, utakuwa utoki nje.
Vipi brother?
Kama kawaida.
Hali.
Fresh.
Baby. Bro,